Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Ile ile. Hiyo
Timu zipo mbili naweza kupanga. Ni Yanga na Young Africans.
Yanga na Young Africans. Sisi tulionyesha jeuri kwa sababu tunawamudu watu, tumepanga, tumewaonyesha. Alafu second half tumewaonyesha Yanga ya tofauti sasa ya Romain Folz. Na anayesema tunacheza vibaya kocha wake kwa. Wewe nani mjumbe nani?
Kama unasema mbinu zake hana.
Tunacheza vibaya. Kocha ana mbinu mbaya. Wako mwenye kocha nzuri.
Kocha wako mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Kocha wenu mwenye mbinu nzuri yuko wapi?
Pira Saaduni njoo tusaidie.
Nisikilize.
Pira Saaduni njoo tusaidie kazi.
Kwanza wanazima kocha. Wameazima kocha.
Kocha.
Kwa maana kocha mkuu alikuwa hata walivyotua airport.
Huyu kocha nasikia anaitwa Pira Saaduni.
Kocha huyu bwana aligombana na alimuita timu ya taifa yule mchezaji anaitwa nani yule anakaziaga sana Yanga. Akiona Yanga ndo anataka kucheza malasta. Kibu Dennis.
Kibu Dennis.
Si alimuita timu ya taifa, alafu akuja, alafu kule kakutana naye kwenye klabu.
Alafu ndo kapteni msaidizi. Du.
Anamwambia sasa wewe si ulinikazia kule, nimekuja huku benchi linakuja.
Utaona. Utaona.
Huo ugomvi mwingine umeanza. Wewe unazo hizo.
Kibu anaomba aondoke.
Una timu ile imerudi airport. Kocha mkuu hayupo, kocha msaidizi ana nyekundu, kafu hawamjui tayari yuko benchi.
Du.
Timu hapa Benjamin Mkapa mashabiki wao wamefungiwa wasikanyage Benjamin Mkapa watu kutu. Ndio maana hata Msimbazi pale kuna kituo cha polisi kinaitwa Msimbazi, sababu timu ya ovyo wauni watupu.
Na
Oya, hebu maliza kwanza na kitu chochote.
Hebu tupe shairi la Andy Boyeli kwanza kabla ya wananchi.
maliza kitu.
La Boyeli mimi nimelipenda sana lile.
Kabla la Andy Boyeli. Ah, sawa.
Nipe la Boyeli.
Linajua sana goli forward mwenye vikumbo umwite Andy Boyeli mwisho malizia te umwite Andy Boyeli mwisho malizia.
Sana goli vikumbo Boyeli Tembo. Malizi ya Tembo.
Wananchi tunavimba mabingwa tusharejea tumempasua Pamba goli tatu kaka muulize hata Simba nini kilimtu ukistaajabu ya Romain Folz utakimbizwa kama Fadlu.
Kakalia mtokea na mafadru Dru Fernandez yuko wapi?
Dru. Hii we kwani yule Bajaber alimsajilia? Bajaber sijui.
Kocha kasajili lakini hajacheza hata mchezo mmoja wa ligi. Hii inaumiza sana. Alikataa hadi watu. Siku ya kwanza anaitoa watu akasema usijamtaka huyu.
Sitaki huyu, namtaka yule kule.
Namtaka yule kule uliomtaka mbona umemwacha?
Na alioletwa kuna mtu amtaki, alioletwa mpya kuna mtu amtaki.
Ondoka na watu wako. Alioletwa naye huyo kocha mpya naye anakuja anasema golikipa anaanza Mzanzibari mwenzangu.
Alafu na nani? Nasikia yule beki mweupe anataka aende kwa kocha wake.
Kamala namba ana. Alafu beki mweupe anadai. Yule Msauzi, kwani naye alibaki kule, karudishwa hapa katumiwa hela kidogo. Kwa Tigo Pesa katumiwa Dusko.
Du.
Haki ya Mungu na wanadaiwa hapa, kesho utakuta mashabiki nani?
Hapa nishakuja. Yule Miligo sijui amemlipa kweli yule. Miligo sijui.
Yupo Mlisi wa Shaba. Mlisi wa Shaba. Yule alitakiwa na kocha huyu aliondoka. Kwa hiyo inabidi aende naye, wale hawamtaki, wale msajili pale hawamtaki.
Lakini mlisi wa shaba na hatari yule.
Shaba mwenyewe si umemuona leo kaanza mechi ya kwanza na assist.
Hatakiwi. Bwana umeona assist ya Shabalala?
Ah, nataka utaka uisahau tuizungumzie.
Goli kaanza kulitengenezea wapi? Umeliona ile goli limeanza kutengenezwa?
Yule ndo Zimbwe.
Oya.
Yule ndo Zimbwe.
Zimbwe atazalisha goli 40 Yanga msimu mmoja. Hiyo nakuhakikishia kwa mitungi ile.
Maji tu. Alafu Fuadi katikati lipo tembo.
Oya. Tena tumuombe kocha mechi ijayo apange full mkoko, Pacome awepo, nani awepo, kila mtu nani awepo, yule nani yule awepo, midfield Dumbi awepo, ili watu waone burudani kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Alafu kocha anafanya maksudi kipindi cha kwanza anawanyima utamlalamika wasonya, afu kipindi cha pili
Kocha usitupunje utamu. Wachambuzi mpo. Kipindi cha kwanza mmeposti sana.
sana.
Kipindi cha pili
Ah. Jemedali peke yake ndo kaandika vizuri. Nyinyi hata cha kwanza nadhani nyinyi mnataka Yanga icheze vipi, icheze vipi ndio muone imecheza.
Kipindi cha pili anasemaje?
Kocha anaijenga timu taratibu.
Haki ya Mungu, shetani aliishi peponi.
Kaona mbali.
Jemedali kaandika hivyo.
Na tu daima mbele Juma Mwiko, mtu ushangaa kalala mbele. Kwa hiyo mimi waga na unajua mimi uzuri wangu mimi waga na mnyoa mtu kulingana na matakwa alokuwa anayasemea. Huyu Pamba Jiji kilichomponza kamdomo. Alisema amezimiwa taa. Sasa hapa nilikuwa namuuliza akakuzimia taa nani? Na kati ndani ya sekunde tu alisema taa zimezimwa, lakini ndani ya sekunde hizo nikamwona taa zinawaka. Kwa hiyo yule alikuwa anatafuta sababu ya kukimbia. Kwa sababu sasa hivi Tanzania, Afrika Mashariki tunaogopeka sasa hivi. Kwa sababu angalia hata kwenye meza kama moto nimeuwasha ugenini, tatu mzuka nimempa kibajaji kule. Hivi anasafiri nacho anakuja nacho huko. Sasa huyu naye mwenyewe nimempa tatu mzuka. Lakini kuna timu lile la wapiga kelele ambayo ile ni Sakos ile.
Lenyewe limeenda limeshinda kigoli kimoja tu kule. Alafu hapo hapo ukiangalia mpaka sasa hivi kesho nasikia sio na kamchezo hapa sijui na nani sijui. Alafu ukiangalia timu yenyewe ngoja kucheza nayo ina wachezaji sita. Kwa hiyo kesho naona anakuja kucheza na mfu. Kwanza naona ni vizuri kwa sababu ukiangalia Fountain Gate kama angekuwa ameenea kikosi, alafu anakwenda kukutana na Sakos ambayo haina kocha. Kesho mtoto Mudi alikuwa anakufa hapa, sema kwa sababu anakutana na timu ambayo ina wachezaji sita, mtoto la Mudi litashinda. Kwa sababu ile sasa hivi ni Sakos ndugu zangu, kwa sababu wachezaji wa mikopo, kocha wa mkopo. Sasa hiyo si Sakos ndugu zangu, ni kausha damu ile. Kwa mtoto wa Mudi yule Moroko yule. Moroko la tulinaye Christmas nana kuja napigwa mechi ya kwanza, kama kesho Fountain Gate angekuwa vizuri. Pigika mechi ya kesho, pigika ligi ya mabingwa kwa sababu kigoli kimoja. Mtu akijipanga hapa anakuja nakula tatu mzuka hapa, biashara imeisha, mtoto wa muda anabaki kambi ya Mwenge yuko hapa hapa. Kwa hiyo tuwaambie karibuni kiumeni, ligi kuu imeshaanza. Kwa wale wanaoendelea. Kuna watu walikuwa wanapiga kelele, wote tunaongoza ligi kuu na wakati bingwa nchi sijacheza. Kwa hiyo wale wanaoongoza wanasema sio wanaongoza msimamo wa ligi, waambieni na wakumbusha wapige selfie za mwisho mwisho, wachukue na mabango wakaweke milangoni mwao ili kumbukumbu. Maana na kidume mimi sishaza kazi. Napiga mechi yako na washukuru mechi ya kimataifa. Na maana ningecheza na mechi ya kesho kutwa tu siku ya Jumamosi, ningeenda kuvishusha vyote vinavyoning'inia kwenye msimamo wa ligi, awaambia haya tukutane tena msimu ya. Kwa sababu shughuli zangu mimi zinajulikana, nikikamataga msimamo wa ligi mpaka kwenye kombe la Golden League. Wewe inakuwaje uongoze ligi kuu bila, yani kuongoza ligi kuu bila kuwa na kombe? Huo sasa na uchawa. Wale machawa wamekaa juu kule. Waambiana naendelee kunishikilia, waendelee kushika sofa langu lile. Maana dada huu msako unaosaka mimi msiri ya kunguni. Kaka. Kuna watu wanatuogopa, mtoto wa Mudi ana haki kabisa kutuogopa sisi, tunatisha Afrika Mashariki na Kati.
Mzee Utopolo, watu wanalalamika kwamba kipindi cha kwanza hamjacheza vizuri. Wewe umeonaje mchezo kipindi cha kwanza?
Sasa ndugu zangu, nataka nicheze muda wote, sio kusababisha nikicheza kipindi, kwa sababu mnaangalia pila niloliangusha mara ya kwanza, nikamwacha Pamba Jiji naye arukeruke kwanza, nikamwona unanengemka kipindi cha pili, sasa nikampelekea moto kwamba kumbe unaona unajua kucheza. Sasa ningecheza dakika 45 za mwanzo, alafu kama ningecheza na hizo 45, wewe unafikiri ningeleta timu uwanjani hapa? Singeleta kwa sababu unajua unavyocheza na dogo kama madogo madogo kama hawa, mwacha 45 naye arukeruke, ile ndio historia kwamba nilichezaga na Yanga jamani. Wewe unafikiri kucheza na Master Pacome, wewe uone raha hiyo? Wewe muone Sikutubela tulivyoenda kwao kule, baada ya kucheza mpira anabaki kupiga selfie tu na Pacome. Wewe unafikiri swala la mchezo mchezo kaka? Na ndio maana hata upande kule wa pili wamemwiga Pacome na wanapaka bleach, lakini unaangalia mguuni imo. Maana kupaka bleach kama huna kitu mguuni. Hao matumizi mabaya ya bleach. Angalia Pacome. Angalia kile kichwa alichofunga yule nani yule anaitwa Kouma. Kile kinaitwa kichwa kamshange, wataalamu wanaita kichwa kamshange. Kwa hiyo tuambie ligi kuu Tanzania bara. Wale walikuwa wanasema ligi kuu sijui imeendelea. Leo ndo rasmi ligi kuu inakwenda kuendelea. Sasa hapa tunawaruhusu wale waendelee na ligi kuu Tanzania bara. Lakini kwenye ligi ya mabingwa kule kuna mtu atapanda vimbinyiko muda si mrefu. Kwa kigoli chao kimoja kile cha papatu papatu kile. Yaani wale jamaa wale wa nani wale wa nani wa Botswana kijipanga vizuri, mtoto muda anakuja kumwacha hapa hapa. Kwa sababu angalia pila niloliangusha mimi ugenini, lakini ipo kama nyumbani. Kwa tatu mzuka haja nirudishie migoli nne hapa nimesimama, au kwa pila hili la pila uinome pila uianga suri nani kasema. Lakini mtoto wa Mudi kwenye kitimu chake kile kibovu kile cha juzi kigoli papatu papatu kile, muda si mrefu tutakuwa tunapishana. Kuna mmoja atakuwa anaelekea uwanja wa ndege, kuna mmoja ataenda kupanda viminyiko Mbezi. Tunaona hata yule kocha wao yule wameenda na kocha wao yuko wapi mpaka sasa hivi? Kapanda kimbinyiko kwao mpaka sasa hivi kapanda kimbinyiko yupo kwao. Sasa wale watoto wameenda na kocha wamerudi peke yao, kocha waulizeni yuko wapi?
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.